Halmashauri ya Manispaa Songea mkoani Ruvuma imetoa mkopo wa zaidi ya shilingi milioni 70 kwa vikundi 46 vya wajasiriamali wadogo. Akizungumza katika hafla ya kusaini mkataba wa utoaji wa mkopo huo kwenye ukumbi wa SACCOS ya Manispaa Songea, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Manispaa Songea Naftali Sayoroi amesema kati ya fedha zinazotolewa vikundi vya wanawake 26 vinakopeshwa zaidi ya shilingi milioni 29, vikundi 13 vya vijana vinakopeshwa zaidi ya shilingi milioni 27 na vikundi 7 vya wenye ulemavu vinakopeshwa zaidi ya shilingi milioni 12.
Kwa mwaka wa fedha 2018 na 19, katika robo ya kwanza na robo ya pili kuishia Disemba 2018, tulifanikisha kukopesha jumla ya shilingi milioni 154 na laki 2. Fedha hizi ni kati ya lengo la kukopesha jumla ya shilingi 175 na 34 na 100. Vikundi vya wanawake 32 vilikopesha shilingi 62,000 na laki 1, na vikundi vya vijana 32 vilikopeshwa shilingi 62 milioni 62 na laki 1, na vikundi maalum vya walemavu vilikopeshwa milioni 30 na laki 5. Leo hii tunatarajia kukopesha jumla ya shilingi milioni 70 na laki 2, zikiwa vikundi vya wanawake 26 vitakopesha shilingi milioni 29 laki 780 elfu, na vikundi vya vijana 13 vitakopeshwa milioni 29, 27 na laki 780 elfu, na vikundi vya walemavu ama makundi maalum viko 7 vitakopesha milioni 12 laki 649 elfu. Katika fedha hizi asilimia 10 ya mapato ya ndani ni shilingi 57 na laki 5, na fedha za marejesho ni milioni 12 laki 7. Hadi kufikia leo hii fedha kutoka mapato ya ndani ni jumla ya shilingi milioni 120 na laki 7, na za marejesho ni jumla ya shilingi milioni 103 na laki 8, na kufanya fedha zilizokopeshwa kuwa shilingi milioni 233 na laki 9 kwa jumla ya vikundi 143. Kuanzia mwaka huu wa fedha 2018 na 19 hakutakuwa na riba. Fedha tunazowakopesha hazitakuwa na riba.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika hafla hiyo, kaimu mweka hazina mkuu wa Manispaa ya Songea Bwana Waziri, amewaasa wajasiriamali wadogo hao kutumia mkopo huo kwa kuboresha biashara zao na kuhakikisha kuwa wanarejesha mikopo kwa wakati ili iweze kuwanufaisha wajasiriamali wengine.
Wajasiriamali wakopeshwe fedha bila kulipa riba hata ya shilingi 10. Leo hii unapewa milioni 2. Unapewa milioni 2 ukaifanyie kazi. Unatakiwa urudishe milioni 2 kama ilivyo. Hakuna afisa yote hapa maendeleo ya jamii atakayekwambia urudishe milioni 2 na laki 1 au milioni 2 na shilingi 10. Jambo la msingi, mrejeshe kwa wakati. Na hizi hela za mikopo tunafanya makosa kidogo, unapewa milioni 2 yako kwenye kikundi, mnaichepua ile hela. Badala ya kuingiza kwenye mkopo wako biashara yako ya nyanya, biashara ya kuku, ya samaki, unaenda kununua vitu vya ndani. Kitu cha ndani hakizalishi.
Wajasiriamali wenzangu, naombeni mkopo huu tunaopewa hapa leo tusiende kufanyia mchezo kama mgeni rasmi alivyosema. Tutakavyokwenda kuendeleza huu mkopo ndivyo tutakavyozidi kusonga mbele kimaisha sisi wana vikundi pamoja na familia zetu.
Mwanzo tulianza kutoa mikopo ya shilingi 200,000, tulikuwa tunatoa mikopo ya shilingi 500,000, lakini sasa hizi tunatoa mikopo ambayo inafikia mpaka milioni 7. Sababu mikopo yetu inalenga hasa makundi yale matatu: walemavu, wanawake na watoto. Kitu cha kwanza ni kwamba kuhakikisha zile shughuli ambazo tunazifanya katika hii mikopo tunaowapa nyinyi, sio iendane na tija.
Urejeshwaji wa mikopo ambayo mnapewa ni wajibu kurejesha kwa wakati. Kwa kufanya hivyo, mikopo ile itaingia katika akaunti husika na kuwakopesha watu wengine, kwa sababu tumesema kwamba mkopo huo hauna riba, lakini unaporejesha anapata mwenzio, na hivyo tutakimbiza maendeleo ya mji wetu wa Songea.
Karibu sana. Usengwile, usengwile, usengwile. Asante sana. Oh, asante. Asante sana.